David Kombo alifungiwa nje ya bunge na kukemea kitendo hicho akidai kuwa alichaguliwa kama spika, kwa hivyo hakuelewa sababu za kisa hicho. Akizungumza na wanahabari katika ofisi yake, David Kombo alidai kuwa alipofika katika bunge hilo ili kufanya kikao cha mjadala alipata kuwa amefungiwa nje, kwa hivyo hangeweza kufanya shughuli zozote zile. Kombo aliweza kuhudhuria mkutano na baadhi ya viongozi wa bunge ambao waliahidi kumpa jibu la uamuzi wa kesho.
Work as faithfully as I should. I went to the chambers today to chair the sitting. On arrival, I found the chamber locked. My office at the chamber was also locked. They have kept the office locked for a long, long time because the last time I went there, they locked the office and did not want to open. I talked to the person in charge of, that's the caretaker in charge of the offices. He just passed. I told him, open that office. It's as if he did not want to hear what I was saying. He just passed by and went to his office. I waited for members to come, but they were all standing quite far from the chamber.